Somo la leo linatoka katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1 ni kitabu cha kwanza katika Biblia, ambao kuna kitabu cha Mwanzo na kitabu cha mwisho katika Biblia kinaitwa Ufunuo. Na Agano Jipya kitabu cha kwanza kinaitwa Mathayo na kitabu cha mwisho kinaitwa Ufunuo. Agano la Kale kitabu cha kwanza kinaitwa Mwanzo na kitabu cha mwisho kinaitwa Malaki. Sasa tunajifundisha hapa katika kitabu hiki cha Mwanzo 1. Biblia imeandikwa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Mungu akaiona nuru kuwa ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na usiku, na giza akaita usiku. Ikawa jioni na ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Mpendwa msikilizaji wangu, tumeona siku ya kwanza Mungu alishughulika na kuumba uumbaji wake. Kwanza dunia ilikuwa imefunikwa na giza, na Roho wa Bwana alikuwa amekaa juu ya maji, ametulia juu ya maji, na Mungu akatenga giza na nuru. Mungu akasema kuwe nuru, kukawa nuru, na akaitenga giza na akatenga mwanga. Kukawa na nuru na kukawa na giza. Mungu akaitenga giza na akaitenga nuru. Nuru akaita mchana, giza akaliita usiku. Katika uumbaji hapa, katika kitabu hiki cha Mwanzo, kuna vitu ningetaka leo tuweze kuvichambua mbalimbali. Kwanza, uumbaji ni matamuzi ya kinabii Mungu aliyeitumia. Aliumba kwa kutamka, akasema iwe. Ndani ya mwanadamu pia amepewa mamlaka ya kutamka, mamlaka ya kuumba. Mungu aliumba vitu vyote kwa kuvitamkia, kutamka. Vitu vyote vimetamkwa mwanzo. Miti mwanzo, wanyama mwanzo, ndege wa angani mwanzo, mwanadamu mwanzo. Dhambi ilianza pia kitabu cha Mwanzo. Mauaji ya kwanza yalianza kitabu cha Mwanzo. Kitu chochote ambao unakiona, kitu chochote unakiona katika dunia hii kilianza mwanzo. Iwe ni ndoa, pia ndoa ilianza mwanzo. Watoto walianza kitabu cha Mwanzo. Chochote kilianza mwanzo. Yamkini maisha yako iko mwanzo, haina kitu. Unaweza kuumba na wewe. Mungu ameweka uwezo wa uumbaji ndani ya mwanadamu, ya kwamba unaweza kuumba, unaweza kusema ikawa, unaweza kutamka ikawa, kwa sababu mwanzo unaweza kuumba. Mungu aliumba kila kitu. Mungu alitenganisha kwa kutamka. Hii inatufundisha kwamba maneno yana nguvu. Maneno yana nguvu. Mungu alitumia maneno akasema kuwe na nuru, nuru ikatokea. Sisi tumeumbwa mfano wa Mungu. Maana yake ndani yetu kuna uumbaji. Tunaweza kuumba vitu ambavyo havipo vikawepo. Ndio maana Mungu alipomuumba mtu, vitu vingi ambavyo tunaviona vimetengenezwa na mtu. Kwa mfano, wakati Mungu anamuumba mwanadamu kulikuwa kuna gari. Gari ni mwanadamu ameweza kulitengeneza. Kulikuwa kuna manguo, nguo zilikuwa zinatumika za ngozi. Lakini leo kuna viwanda vina mashati, mashuti. Kulikuwa hakuna masuruali, hakuna vitu hivi ambavyo unaviona, viatu kulikuwa hakuna kabisa. Lakini Mungu aliweka uwezo ndani ya mwanadamu ili mwanadamu aendeleze kile kitu ambacho Mungu alikianza. Mungu hakumaliza, Mungu aliumba mwanadamu ili aendeleze. Ndio maana Adamu alipoumbwa, Mungu hakutengeneza matope tena kuumba Hawa, mbali alimlaza Adamu, alafu akatoa ubavu kutoka mbavu ya Adamu akatengeneza Hawa. Na baada ya wale wawili kuumbwa, Mungu hajaumba mwingine kwa matope. Vile Mungu alifanya, aliweka mbegu za kiume ndani ya Adamu, na aliumba Adamu kama mkulima na Hawa kama shamba. Na hivyo kila wakati Adamu alimuingilia Hawa, mtoto akasaliwa. Mtoto wa kwanza anaitwa Kain, mtoto wa pili anaitwa Abeli. Na hapo ndio kizazi kikaanza kuongezeka, na Mungu akasema zaeni muongezeke. Kwa hivyo ina maana Mungu alipoumba mwanamume, Mungu alimaliza shughuli ya kuumbaumba na matope, bali ndani ya mwanaume aliwekesha mbegu. Ile mbegu inaenda kwa mwanamke, na ikienda kwa mwanamke kama shamba, mwanamke anashaa mtoto. Na akasema zaeni muongezeke. Kama wewe ni mwanaume, ndani yako kuna kitu kinaitwa seed. Bila ile mbegu hakuna watoto. Na Mungu alipoumba wanyama pia, ndani ya wanyama wa kiume aliweka mbegu, ndani ya ndege wa kiume aliweka mbegu, ndani ya miti aliweka mbegu. Pasipo mbegu hakuna matunda.
Endelea kujifundisha Biblia. Endelea kujifundisha Biblia katika awamu ya tatu ambayo nitakuonyesha nini kilitokea katika Mwanzo na utafanyaje ili uweze kufanikiwa na kuijua Biblia. Tunaenda awamu ya tatu. God bless you. Ya tatu.